SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Nisikize mimi, kazi yangu waga ni moja tu, kukupa update zote kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea hapa town, kinachohusiana na burudani na kile ambacho unatamani kukifahamu. Ndio maana waliniita Mr. Update, alright? So point ya msingi ni kwamba sasa hivi niko kwenye viwanja vya Posta whereby Jumamosi ya tarehe 9 Novemba ndio siku ndo sehemu ambayo Wasafi Festival itakuwa ikipiga balaa lake, na nyuma niko na washikaji wasanii, baadhi ya washikaji tofauti tofauti ambao wanahusika this time. Ukiangalia hapa ni stage ndio inapigwa setting, tofauti na stages nyingine. Mimi nataka nikuonyeshe ubalaa wa stage hii hapa. Cheki kule, kule ndo sehemu ambako media itakuwa inakaa kwa ajili ya kushoot kila kitu ambacho kitakuwa live na nini na nini. Tushazoea sehemu tofauti tofauti huwa tunaweka labda meza au tunaweka vitu tofauti, lakini this time imekuwa ya utofauti kidogo. Sikiliza, njoo huku. Sasa hii hapa ndo stage kabisa. Unaangalia stage ilivyo. Stage kubwa kinyama, na najiuliza partition yake itakuwaje. Lakini kikubwa ni kwamba leo ni tarehe 7. Leo ni tarehe ngapi? Ngoja nikuchekie hapa. Kikubwa ni kwamba leo ni tarehe 7 as I was right, na zimebaki siku mbili tu, lakini check stage imefungwa kwa siku mbili tu. Sasa sijui nani anaweza kanipa maelekezo mazuri kuhusiana na hii stage, lakini ni moja kati ya stages ya kitaifa ya kikubwa zaidi. Baba kweli kabisa. Inakuwaje dingi?
Yo, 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 fresh kama kawa.
Kama kao. Hongereni kwanza, niona stage tofauti kubwa. Kwanza stage ni kubwa.
Yeah.
Pale ndo wasanii wanaposimama, si ndio?
Yeah.
Lakini hii stage imekuja mpaka hapa, ndo najiuliza partition yake inakuwaje?
Okay, ukiona hii stage ni ya takriban mita 20. Mita 20 tunamaanisha kama unavyoona pale bado stage itasogea, na kama unaiona hiyo stage ni ndefu sana, kwa sababu hata mtu akiwa nyuma akisimama ataona msanii ambaye ana perform.
Yes. Yeah.
Hii hapa ya mbele ambayo unaiona hizi ni lights, kwa sababu tumeshagundua kwamba show nyingi zina upungufu wa taa.
Yeah. Okay.
So hizi ni lights ambazo tunategemea kufunga lights zaidi ya 80 kwenye show ya Jumamosi. Kwamba maana yake stejini mtu akipanda labda nguo nyekundu, lights itacheza naye. Kwa patakuwa na kitu fulani cha utofauti ambacho kama tulivyowaambia, hili ni balaa zito, na siku zote sisi kawaida yetu kuandika historia. Huu uwanja tunauona kama mdogo kiukweli.
Nice. Kwa hiyo hii stage, sogea hivi. Hii stage itakuja kusimama mpaka hapa. Mpaka hapa mpaka kwa maana kwamba msanii atakuwa na access ya kufika mpaka hapa au inakuwa tu.
Hapa kwenda kule. Yaani msanii anakuwa na access ya kufika mpaka hapa, lakini pia watu kwa sababu watakuwa wamejaa pembeni ya jukwaa, hili jukwaa litakuwa linaingia mpaka kwa watu.
Okay.
Sio kwamba eti hapa lilipo ndo watu watakopo nyuma, hapana. Yaani kwamba stage inaingia mpaka kwa watu. Kwa hiyo mtu akiwa anakuja ana access hata ya kumpa mkono msanii akiwa stejini, na msanii ana space ya kutembea sehemu tofauti tofauti. Lakini pia ukiweza kuangalia setup inakuwa ya kitofauti. Kwa nini tunasema kuna VIP, kuna backstage access? Wewe mwenyewe unaona upande wangu wa kushoto kule kuna backstage, lakini pia
Nadhani nimezunguka festival nyingi lakini sijawahi kukutana backstage kubwa kama ile.
yeah, hiyo itakuwa ni kubwa sana, patakuwa na kila kitu mule ndani. Lakini pia kama unaona upande wangu hapa pia kuna stage ya juu. Hii hapo pia ni ya watu wa VIP. Kwa mtu wa VIP anakaa hapo juu anashuhudia show yake fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
Kubwa sana. Na ile pale pia, ile pale ni stage na ile kazi yake ni nini?
Okay, hapa hivi ni kwa ajili wa watu wa technical, kwa sababu tunataka watu wapate kitu kizuri. So watu wengi ukiangalia huwa kwenye shows wanakuwa wanakaa chini, au zile meza za watu wa technical zinakuwa kidogo ziko chini. Kwa hiyo hapo tumeweka stage kubwa kwa ajili ya watu wa technical kwamba wasiwazibe hata watu wengine. Kwa mtu wa technical akikaa pale anakuwa na access ya kucontrol taa, kila kitu, taa za stage pamoja na taa zingine. Kwa hiyo mwanga unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo muonekano unakuwa ni rahisi na mkubwa zaidi.
Yuko hapa kubwa sana.
Yeah.
Na tusogee hivi, tusogee hivi. So na kule naona mmetokea kama yale mabana manini manini.
Yeah. Zile banners ni kwa ajili ya wale watu vendors ambao wanakuja kuuza vyakula na vitu vingine mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya tunatafuta Bongo Star, tunatafuta search wa presenter search, lakini pia tunatafuta rappers na pia tunatafuta watu ambao wana talent ya kucheza. Kwa hiyo siku ya Jumamosi mapema ukifika inakuwa ni sehemu ya kujiandikisha mapema pale kwenye upande wa tents kule.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana ise. Nadhani nitakuwa nimepata majibu mengi sana kuhusiana na kile kitu. Bana mbaba.
Ngoja baba, balaa zito ndugu yangu, balaa
Hii noma sana. Da. Kweli mkisema balaa zito sasa naelewa.
wagwan.
Noma sana. So leo pia nimekutana na sound engineer, na watu waga wanajiuliza yuko wapi Tudi Thomas, but sasa hivi ni sound engineer, na kama umeona amekula zake yani kawaida kabisa. Heshima yako bro.
Salama kabisa, kwema?
Kwema, hongereni sana kwa kazi kubwa sana mlio mnaifanya.
Shukran, shukran, shukran.
Nice. Naona Nadhani inakuwa stage tofauti kabisa na festival zote ambazo tumezunguka mikoani. Ina ugumu gani kwenye kuifunga na nini?
Utofauti wake kwa sababu hii kwanza ni kubwa, alafu itakuwa tofauti, alafu pia itakuwa ya design nyingine tofauti ambayo umesha kuiona wewe katika ambayo ni nategemea kwamba ni watu waje ili waone jinsi kuna uwezekano kwamba sio lazima waje wazungu kutoka nje, lakini wakati mwingine hata sisi wenyewe huku ndani tunaweza tukatengeneza kitu kizuri kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Yeah.
Na imeleta ugumu gani? Pengine kuna ugumu kwenye kuifunga huku.
Ugumu upo kwa sababu hichi kitu tuna kibuni ambacho ni tofauti na show nyingine ambazo zimewahi kufanyika Tanzania. Na isitoshe unajua mi pia ni designer pia wa hizi stage. Ya, ukiangalia kabisa kama stage nyingi ambazo tulikuwa tunafanya Wasafi huwa na design jinsi ambayo itakaa hivi itakaa hivi, na ndio maana unakutaga huwa nakaa nasimamia iende hivi nje tu ya engineering. Ya, taa zitakuwaje, kila kitu yani huwa nakuwa nasimamia. Yeah.
Mmeanza kuifunga mapema sana. Nakumbuka jana ndo Diamond alitease ambayo ilikuwa ni tarehe 6, siku 3 kabla ya stage ya show, na ni kitu tofauti pia kwa Tanzania kufanyika.
Kwa ambalo ulijui tumeanza kufunga toka Jumapili. Yeah.
Ina kama wiki hivi.
Itafungwa wiki nzima kwa sababu ni stage kubwa, ina vitu vingi. Kumbuka kuna ma VIP mengi, kuna village ndani, yani kama kijiji tu mzee.
Ya Kahama kulikuwa kuna move, ilikuwa ni movable stage. Ya mwaka huu pia itakuwa movable, labda kutakuwa kuna vitu vina move.
Nafikiri kwamba hiyo ni surprise itakuwepo, lakini tegemea vitu vingi. Najua kama unanijua kama nilichowafanyia, kwa najua na huku nitafanya nini.
Nice. Kubwa sana.
Sawa.
Tukutane tarehe 9. Kuna chochote unatamani kumalizia?
Kikubwa watu wanunue ticket kwa sababu ukichelewa hujui utakosa show. Kwa hiyo ni bora watu wanunue mapema, wasitegemee sana mlangoni, ila wanunue kwenye vituo ili wapate burudani nzuri.
Kubwa sana. Mimi naendelea tu kuhakikishia kwamba unaipata kubwa zaidi. Tuti Thomas kashakufungukia kuhusiana na sound, Mababa kakuelezea kuhusiana na stage. Naitwa Danzo, behind the camera anaitwa Mkogoti. See ya.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.